Ni fursa nzuri watukufu wa Islamu, ni fursa nzuri watu wakakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanatadaras na wanafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni fursa nzuri, fursa tulizozipoteza katika nyakati huu, wakati wetu tuliokuwa nao. Tuna umuhimu wa kufanya himma katika mambo haya, kwani asli ya dini yetu imesimama katika mambo haya. Yuwasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Mtume anasema hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu wakiwa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanadarasishana na wanafundishana, wanaelekezana mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wakikusanyika watu katika mazingira hayo, nazalat alaihim sakina, huwa utulivu unawafunika wao, wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu huwa zinawafunika watu wao. Mbali ya hivyo, huko katika hadhara ya malaul ala, Mwenyezi Mungu anataja kwa malaika wake, waangalie waja wangu fulani wamekusanyika katika majumba ya nyumba yangu wakiwa wananikumbuka mimi. Kwa hiyo hizi ni fursa nzuri ndugu zanguni katika imani, na kukaa kwetu tusikae hivi hivi. Innamal a'malu binniyat, mambo yote yanakuwa kwa nia. Tia nia hapo ulipo kwamba mimi niko kwa ajili ya kusikiliza darsa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niwaombe ndugu zanguni katika imani, niombe nyoyo zenu zaidi kuliko kuomba masikio yenu, kwa sababu nitajitahidi nitoe kilichokuwa ndani ya moyo wangu, kikiingia katika moyo kitakuwa na faida kubwa sana ambayo tunaweza kuipata hapo mbele. Ndugu zanguni katika imani, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi na fadhila zake ni kubwa sana. Hakuna mtu anayeweza akadai anaweza akazihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe ameshakataa, anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata ukijitahidi vipi ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu kwako wewe huwezi ukazidhibiti. Kwa hiyo tuna neema nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupa. Alaisa huwa al-khaliq, alaisa huwa ar-raziq? Hivi sio yeye ndio aliyetuumba sisi? Sio yeye anayeturuzuku sisi? Ikiwa hivyo ndivyo, angalia katika khalku yako tu, katika kuumbwa kwako tu, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotakafali ulezi wa mimba yako toka ukiwa mdogo, miezi 9 umekaa ndani ya tumbo, la ta'lamu shay'an, hujui kitu chochote, mpaka Mwenyezi Mungu akakutoa katika ardhi na akakupa tadriji ya mambo tofauti tofauti. Umetoka ukiwa hujui kitu chochote katika tumbo la mama yako, huna meno ya kulia, chochote kile hakipo. Mwenyezi Mungu kwa ilmu yake na busara zake na uwezo wake mkubwa akakutengenezea chuchu ya mama yako, akaiweka katika mazingira anayoyajua yeye, na akakupa wewe ilmu anayejua yeye. Unatoka tu unakuwa mtaalamu mkubwa sana wa kunyonya chuchu la mama yako. Nani aliyekufundisha wewe kunyonya chuchu la mama yako wakati wewe hujui jambo lolote? Ndio maana anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuzihesabu. Tafakari hili tu la wewe unatoka katika tumbo la mama yako, huna uwezo wowote, uwezo wa kula, uwezo wa kunywa huna, lakini Mwenyezi Mungu anakupa ilmu hilo. Katika nyonyo hiyo ndio kuna mambo yote hapo. Ukiwekewa nyonyo tu, basi mara moja unakuwa mtaalamu wa kunyonya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuzihesabu, huwezi kabisa. Allahu Subhanahu wa Ta'ala huwa almutasarrif bimalakuti samawati wal ard. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anaendesha malakuti, vitu vyote vilivyokuwemo katika mbingu na katika ardhi, kwa ilmu ya hali ya juu kabisa.
Almutasarrifu alhaqiqi huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khaliq illa Allah, hakuna aliyeumba isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wala raziq illa Allah, hakuna anayeruzuku isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nahnu jami'an naishu tahta dhilli rahmatillah, na sisi wote ndugu zanguni tunaishi tukiwa chini ya kivuli cha rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, hizi ni neema. Hizi ni neema. Huu ulimwengu na vyote vilivyokuwemo vimeumbwa kwa ajili yetu sisi, ni neema kubwa. Lakini niseme kuna neema nyingine ambayo iliyokuwa ni kubwa mno. Yajibu an na'lamu anna hunaka a'zam min hadhihi an-ni'ami jami'an. Lazima tujue kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametupa neema ina ukubwa wa hali ya juu kabisa kuliko hizi neema ambazo tunazoziona katika mazingira yetu ya hivi sasa. Ala wa hiya ni'matul hidayah wad-dilala wa ma'rifatu alghaya allati khuliqa al-insanu min ajlihi. Kuna neema inaitwa neematul hidayah wad-dilala, neema ya utambuzi, neema ya kutambua, kujua wewe mwanadamu kwamba mimi niko hapa duniani nimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuumbwa kwangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuumbia. Hii ni neema, sio kila mmoja anapewa neema hii, na ndio maana unakuta leo hii kuna watu wa matope na aina tofauti, watu wa aina tofauti, kwa kuikosa neema hii, neematul hidayah, neematul hidayah limaarifati alhadafu alasas, lengo kuu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilotuumbia ni neema kubwa, ndugu zanguni katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitu vingi sana sisi Waislamu au sisi wanadamu kuweza kuijua neema hii. Hii neematul hidayah, Mwenyezi Mungu ameipa vitu vingi vitusaidie ili tuweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni nani. Ameweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia akili. Mwenyezi Mungu ametuumbia akili. Hii akili ina kazi kubwa sana ya kuweza kutuongoza sisi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mtu ndiyo aliyetuumba sisi, na Mwenyezi Mungu anahitaji kufanya jambo gani. Lakini akili iwe salimu, akili salama. Akili isiyokuwa salama haiwezi kuwa na utambuzi huo aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tutumie akili kidogo kuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zake alizotufanyia sisi. Mwenyezi Mungu amekuumba, amekupa macho. Macho kwa ajili ya kuona, amekupa masikio kwa ajili ya kusikia, amekupa pua kwa ajili ya kushumu na kupata harufu nzuri nzuri, lakini amekupa mdomo kwa ajili ya kuzungumza na kwa ajili ya kula. Katika macho kuna machozi, machozi ambayo ladha yake ukiangalia yana chumvi chumvi. Lakini katika mdomo akatupa mate, mate ambayo yana ladha, mate yana ladha. Katika pua zetu Mwenyezi Mungu akaweka mada fulani, kuna uteute wa mafua mafua yale na kuna nywele nywele. Lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati unavovuta hii oksijeni hii hewa hii iingie ikiwa nakia, ikielekea katika ria ili kwenda kukutana na mapafu. Lakini katika masikio Mwenyezi Mungu ameumba ule ute ule ambao mnauona katika masikio. Mwenyezi Mungu ameuweka ute ule maalum ni kwa ajili ya kuweka himaya ya sikio lako ili lisiweze kupata uharibifu wa aina yoyote ile ambayo unakuweka. Allahu Akbar. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakifanya kwa malengo. Wewe ukitaka kujua neema ya machozi, fanya utafiti, nenda hospitali, uliza yule ambaye aliyekuwa amepata matatizo ya kutopata machozi, macho yake yanakuwa vipi?